Mambo inasemaje?
Mambo ni gudi.
Harakati za game ni vipi?
Wakati za game, nashukuru tu Mungu anasaidia kidogo mdogo mdogo tunapambana.
Pamoja. Sasa Modesta, hii ni WENGE TV OG.
Yeah.
Tumekutafuta kwa sekunde chache ili tupate story kutokana na game yetu inavyoendelea. Kwenye game huko ni kama mwaka jana ndo umevuma au ndo upepo ulikuingilia vizuri?
Hamna, naweza kusema kwamba kwanza nimeanza kupambana sana sana mwaka jana. Nimepambana sana, watu wakanifahamu Modesta ni nani.
Ndio, ndio,
Umeona eh? Ya maana mara ya mwisho nimetoa wimbo mwaka jana mwezi wa 10.
ndio.
Nikakaa ndo nikakuja kutoa nani wimbo mwezi huu kwa sababu kulikuwa kuna mambo hapo katikati yameingiliana. Kulikuwa kuna wimbo fulani nilikuwa nataka nitoe mbali na ule utoa, lakini kuna mambo toka complicated ikashindikana kuutoa, ikabidi tufanyeje, tupange tena na uongozi wangu, yani na watu wanaonizunguka kwamba tutoe wimbo wa aina nyingine, umeona, mbali na huo ambao uko tayari.
Ndio, ndio,
Pia ilikuwa nitoe wimbo kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana,
ndio.
ila ikashindikana kwa sababu nilipata likizo, ikanibidi niende nyumbani. Kwa hiyo ikashindikana kutoa wimbo, alafu mwenye wimbo hayupo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tukadiscuss, tukasema kwamba niende nyumbani, nikirudi ndo nitoe wimbo huu ambao ulikuwa nimeplan, ukiacha huu
Ah, kwa ku
ambao nimeutoa, huu ambao nimeutoa juzi. Yaani kuna wimbo ambao nilikuwa natakiwa niutoe tokea mwezi wa 12, nikapata ruhusa ya kwenda nyumbani likizo. Kwa hiyo ikatulazimu kwamba tusiutoe kwa sababu mwenye nyimbo sipo, kutokana na interviews.
Ndio. Lakini inategemea kutokana na kazi yako, labda ulivyojiunga huko kwenye mkataba au huko nje ya mkataba bado.
Kwa kifupi, sipo kwenye mkataba. Mimi pale nipo kwenye lebo, lakini ni kama familia yani.
Ndio.
Kwa hiyo sipo kwenye mkataba wowote, nipo kama familia yani.
Umesainiwa kwenye lebo ni wewe tu au mko wasanii kadhaa?
Tupo wasanii wengi wengi tu pale.
Na kabla tujaingia kwenye nyimbo yetu hii mpya, naona kuna nyimbo ya kwanza kabisa, kwa sababu umesema uko kwenye game karibia miaka 5, lakini nikicheki kwenye akaunti yako sasa hivi una nyimbo 3, lakini
Okay.
tukiachana na hizi nyimbo mbili, hii Nimetulia naona ndio ilikuleta kwenye game ukajulikana kama Modesta. Je, kulikuwa na nyimbo before kabla ya hii Nimetulia au hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kuanza game?
Okay, naweza nikasema kwamba kulikuwa kuna nyimbo kabla ya hiyo Nimetulia, and before sijajiita Modesta, mwanzo nilikuwa najiita Mosi TV. Kuna mashindano fulani hivi nilishiriki katika media fulani hapa Arusha.
Ndio,
Ndio nikapewa nini, nilipewa offer, yani baada ya kushinda nilikuwa mshindi wa tatu, kwa hiyo nikapewa ofa kwenda kurekodi hiyo rhymes hapo rhyme nani hivi. Kwa nilipofika pale kuna vitu fulani tu hivyo tukaongea na brother nini, nikawa pale kama familia.
ndio. Lakini before ulikuwa bado unapambana na game.
Ya ndio.
Na tukisema kabla ya kujiunga Life, ni changamoto gani ulipitia kabla ya kujiunga kwenye lebo hiyo?
Naweza nikasema kwamba changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana kwa sababu unajua kuna stage inafikia unafanya game lakini kuna vitu fulani uvioni, yani ambavyo unavihitaji, yani kuna improvement ambazo huzioni. Kwa hiyo nafikia stage yani kama unakata tamaa, lakini bado unajipa moyo, nijipe moyo, huenda nikatoboa nini hivyo nikafika sehemu fulani. Na sasa hivi siwezi kusema kwamba nimetoboa, ila kwa uangalau tofauti na vile nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kifupi ni mapambano yaendelee.
Lakini tukiangalia kwa Modesta ni msanii ambao umekuja kwa hapa Arusha kitofauti zaidi, maana tunaangalia asilimia nyingi Hata tukicheki wasanii wa kike wanakimbilia kwenye hip hop. Wewe imekuwaje hujakimbilia kwenye hip hop?
Naweza kusema kwamba kipawa changu nilicho nacho sio cha hip hop, ni cha kuimba.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme tukiachana na hip hop huwezi kupita kwenye hip hop hata kidogo?
Naweza kusema kwamba nakumbuka kuna kipindi nilikuwa studio, mwanzo kiukweli nilikuwa najijua najua kuimba na kurap. Mwanzo nilikuwa najijua hivi kwamba naweza kuimba na kurap, yani kutokana na unajua ukiwa mwenyewe unajidanganya, kuna vitu fulani unajidanganya fulani kwamba unaona unaweza.
Ndio.
Nikafika studio nikaambia hebu jaribu kurap niwe tofauti kidogo ili watu wanaone tofauti tofauti. Akaniambia haina shida. Nikajaribu sana, kuna mistari nilikuwa nimeitungaga, nikamrapia pale. Akaniambia hapana, wewe kwenye kurapu haupo kabisa. Kwa since ile siku yani nilicrush kabisa kwenye masuala ya kujidanganya tena kwamba ninaweza kurap. Ikabaki tu kwenye kipawa changu ambacho ni cha kuimba.
Sawa. Na tukiangalia kweli kweli kwenye ujio wako uliokuja nao ni tofauti sana kutokana na wasanii wengine wa Arusha wanavyoimba.
Yeah.
Je, ni idea gani wewe ilikuingilia kwenye kichwa mpaka ukasema nikija kwa jinsi hivi tatoboa?
Naweza nikasema kwamba unajua kila mtu na melodi yake na the way anavyoimba, unajua eh?
Ndio.
Naweza nikasema kwamba kama Nandy na Zuchu, umeona?
Ndio.
Nandy ana staili yake ya uimbaji na Zuchu ana sauti, ana staili yake ya uimbaji. Kwa hiyo hapo mashabiki wanajua kabisa okay, Nandy ni mkali kuliko Zuchu au Zuchu ni mkali kuliko Nandy kutokana na staili zao za uimbaji tofauti tofauti. And that's why mimi nikaitwa Modesta, yule akaitwa Zuchu na yule akaitwa Nandy. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunatofautiana.
Na kabla ya kumaliza kutoa Nimetulia,
Ndio.
ulipata na track nyingine inaitwa Taradadi ambao ulimshirikisha Peter Spirit. Na hii ngoma ilikuchukuliaje katika game na watu walikuchukuliaje? Maana hii sijaona kama imevuma kama hizi mbili before ulizotoa.
Okay. Watu kwa kweli walinichukulia, naweza kusema kwamba walinichukulia ni vizuri zaidi ya Nimetulia. Kwa nashukuru Mungu, mimi ni mtu ambaye na watu ambao wananizunguka wanapenda nifanye kitu kizuri. Kwa nashukuru kwamba Nimetulia nilifanya kawaida, nikaja Taradadi nikafanya kuliko zaidi ya Nimetulia. Nikaja nikafanya tena hii Pepea mkali zaidi kuliko nini Taradadi. Kwa hiyo unaona watu wanaona kabisa, oh, hapa kuna kitu, Modesta ana kitu na anajitahidi kufanya vitu tofauti tofauti kwenye nyimbo zake, anakuwa tofauti tofauti. Nilitoa kawaida, nikaja nikatoa kali, hapo nikaja nikatoa kali zaidi. Hivyo kwa hiyo kikubwa ni kwamba unaangalia mashabiki zako wanapenda nini, wanataka nini kwako.
Pamoja.
Kwa hiyo kifupi ni ubunifu. Nashukuru watu ambao wananizunguka. Kabla hatujatoa ngoma tunahakikisha kabisa hii tunajua kabisa hii watu wataipokea kwa uzuri kabisa. Ndio maana unakuta sometimes pia ni afadhali uchelewe kutoa kitu lakini kiwe kizuri.
Kabisa.
Ndio.
Na kwa sasa umeachia ngoma inaitwa Pepea.
Ndio.
Ina siku ngapi kuachiwa? Maana naona kama ina siku mbili au ni wiki mbili.
Ina siku mbili. Hiyo ngoma ya Pepea ina siku mbili. Nimeitoa juzi Ijumaa.
Umetoa Ijumaa
Tarehe 14
tarehe 14. Wewe upokeaji wake umeuonaje?
mwezi wa upokeaji wake yaani ni mkubwa, yaani ni mkubwa kiasi kwamba, inanifanya yani nikikaa mwenyewe yani nafsini mwangu unakuwa na furaha, unakuwa na furaha, yani kuna furaha fulani inanijia moyoni, unajua ile mpaka natamani sasa, nasema yes, hapa nahisi stage iliyofikia ni Mungu tu ashikilie mkono wake sasa nitoboe nifike kule ninakotaka.
Lakini Tukisikiliza hii ngoma ya Pepea
Ndio.
tunaona kama inaendana na ngoma ya Sarafina Uponyonyo Upotiti. Tuseme ni kukopi na kupesti au wewe ulisema nimekuja kivingine?
Naweza nikasema kwamba kwanza hii historia ya hii ngoma Kuna brother fulani hivi anaitwa Shemadima kama unamfahamu.
Ndio. Namfahamu.
Huyo mkaka ndo watu katika kuwasiliana nini, nikamwambia katika kuwasiliana tu ile nini maongezi, akanitungia nini, akanitungia huo wimbo.
Ndio.
Kuna wimbo alinitungia. Kwa hiyo kabla ya kuitwa Pepea ilitakuwa uitwe Najishaua.
Ndio.
Akautunga, alivyoutunga nini, kuna vitu vya vikariri vya mwanzo mwanzo. Nilipofika studio kwa anamaanisha kwamba alinipa biti akanipa pamoja na voice. Nikaenda studio nikarekodi.
Ndio.
Nikaenda studio kurekodi, sorry. Nikaenda studio kurekodi.
Ndio.
Nilipofika pale nikamkuta Peter Spirit. Akanisikiliza, akaniambiaje? Hapana. Hebu hiyo mistari fanyaje? Ibadilishe, sio mibaya ila ibadilishe, alafu na jina la wimbo pia tuubadilishe, usiitwe Najishaua, uitwe Pepea. Nikamwambia okay sawa, japo respond mwanzo sikuirespondi kivile kwa sababu nilikaa nikasema ajisikiaje, labda hivi, nikawaza tu hivyo, ila kwa upande mwingine niliona kwamba ni Shemadima ni ambaye nimuelewa, hana shida hivyo. Kwa nilivyokuja nikamwambia mistari nimebadilishiwa na Brother Peter Spirit hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia okay poa, haina shida. Kwa hiyo ile beat tukasema kulitumia, lakini alijakosoa chochote, lilitengenezwa biti lingine.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuimba nilipita na ile biti tu, kwa sababu tayari nilikuwa tayari nishalifanyia mazoezi, kwa hiyo nilikuwa tayari nimelizoea. Kwa hiyo ikabidi nirekodi, then wimbo akautengenezea biti lingine.
Na ni wachache ni wasanii wachache sana ambao wakitaka kutoa kazi wanaomba ushauri. We hii kitu uogopi kwamba utaibiwa nyimbo au unachukuliaje kuhusu hivi?
Naweza nikasema kwamba kila kitu kwangu mimi huwaga nafanyaga kitu kwa imani kabisa. Najua ngoma ninazofanya ni kali, lakini huwaga nafanyaga kwa imani sana, kwa sababu ukiwaza kila siku negative negative hutofika kule unakotaka. And pia vyombo vya serikali vipo. Sijajiunga BASATA bado. Japo sijajiunga BASATA bado, lakini nitakuwa katika mchakato huo, kwa sababu naona nikifanya kazi ambazo ni nzuri, ambazo zinaeleweka, mtu akisikia kabisa anasema yes, huyu anafaa.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize. Sawa.
Kwa hiyo nipo katika mchakato wa kujiunga BASATA pamoja na COSOTA kwa ajili ya kulinda kazi zao. Kwa hiyo hivi vyote hivi huwaga nafanya tu kwa imani, yani ukifikiria negative kila siku hautosonga mbele.
Na mpaka sasa ulivyoingia kwenye game, kuna show umeshawahi kupiga au bado ndo unasikilizia show kama nyimbo yako ikipenya?
Yes.
Maana nyimbo ikipenya ndo unaweza tafuta upige show. Alafu au kuna show ushaituaga au bado kabisa?
Naweza nikasema kwamba napiga show zile zile za vile, alafu pia ni zile show yani ndogo. Mimi mpaka mwaka uanze sijafanya show yoyote. Kwa hiyo huenda Mungu akajalia kupitia hii pesa ikaniinua zaidi na ikaniingizia hela.
Lakini katika ngoma zako zote hatujaona ngoma yoyote yenye video. Je, tusubirie Pepea itakuwa na video au bado kabisa kwenye michakato ya video?
Tuangalie pesa inshallah.
Mungu akibariki.
Kwenda nikafanikisha kuinani, kwa sababu Pepea nimeona ni ngoma kali sana ambayo nikikazania itafika, yani itafikia ndoto zangu, naona kabisa yani.
Na Pepea inakuja.
Na ina Pepea kweli.
Mpaka sasa imeshaanza kusumbua top 10 za Arusha au bado kabisa? Lakini ukiangalia hata kwenye chat list ipo.
Hapana, nyimbo ndo nimetoa juzi tu jamani.
Ndio nasema wiki,
Hata interviews bado sijaiendea.
ndio nakwambia wiki inaanza kesho, maana wiki ikianza kesho kuna tunajua Arusha One wiki yake ya top 10 ni Jumanne, nyingine ni Alhamisi, nyingine Jumamosi.
Ndio.
Wewe ukiangalia huo mchakato upo kweli?
Kwa ninavyoiona ilivyo kali. Kwa ninavyoiona ilivyo kali. Yaani haina haja ya kubaniwa.
Au tuseme utaonga, maana tuna desturi zetu sisi watu wa Arusha tunaonga ili ipenye.
Hamna, kitu kizuri ni kitu kizuri tu. Kitu kizuri ni kitu kizuri tu. Mengine ni makubaliano yako baina yako wewe na presenter. Hivyo kila kitu kizuri huwaga ni kizuri tu na kinaonekana. Mengine ni makubaliano baina yenu.
Na kwa ujio wako wa design hii, hujaipata mpinzani yoyote au hujapata bifu yoyote na msanii yoyote kujua huyu mbona amekuja design hii?
No, hapana. Ninachoshukuru ni kwamba wasanii wenzangu wote wanaiappreciate sana hii nyimbo, wametoka kuiappreciate sana sana sana.
Ndio.
Ninachoshukuru.
Au tuseme ndio bado hujajulikana vizuri, maana figisu figisu waga hazikosekani katika umahiri wa mtu fulani.
Nahisi labda ni umbali pia, labda nilipo karibu sana na watu kutokana na labda umbali pia, sio karibu sana na wasanii, yani tunakutana tu sana mara nyingi kwenye mitandao hivyo. Lakini narudi pale pale kwenye point, nashukuru Mungu wasanii wenzangu hivyo wame appreciate sana, sijapata kipingamizi chochote.
Basi sawa. Na watu wakitaka kuipata ngoma yako ya Pepea ndo kwanza ina siku mbili katika mitandao, wataipata wapi na wapi?
Wataipata YouTube, waandike pale Modesta Otto wataikuta, na pia link ipo pale kwenye bio pale Instagram, waandike Modesta TZ wataikuta pale link kwenye bio. Sasa nimeiweka hapo kwanza, sijaiweka kwenye digital platform nyingine.
Haya sawa, lakini naomba nikudokeze kidogo, we bado mgeni kwenye game na wasanii wa Arusha bado hujawajua, unataka kuwaambia nini?
Yeah. Ndio.
Na figisu figisu unazozisikia kwa wasanii wa Arusha wako hivi na vile, wewe unataka kuachana nini?
Kwa kweli figisu mimi ujue sipogo close sana na watu, yani nakutana nao mara nyingi mitandaoni, lakini cha kuambia ni kwamba tupambane, tufanye kweli, yani tufanye kweli, tufanye kazi za kwenda, yani tusifanye kazi ili mradi tujulikane tu Arusha. Hapana, tufanye kazi za kwenda. Yani unajua ukifanya kazi za kwenda inakuwa yani hata inawavutia wale mashabiki zako wanaokuzunguka, wanajua kabisa yes, huyu mtu tunampush, tunamsaidia, tunampa support na imani watakuja tutatoboa. Cha kuambia wasanii wa Arusha, usiridhike kujulikana tu Arusha, yani hata kama ukiwa na jina Arusha usiridhike tu ukakaa ukasema hapana, bado safari ni ndefu sana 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 sana. Arusha tunakuwa tunatengeneza tu njia, lakini bado hatujatoboa. Kwa cha kuwasihi wapambane, wafanye kazi za kwenda kweli, wasifanye tu ili mradi wawaridhishe wana Arusha alafu basi.
Haya sawa, lakini kwa wewe kikao kifikiria, maana kuna karibia hizi track zako tatu zote umetoa zimeenda, na kwenye akili yako hujajifikiria kusema sasa nataka nitoe album au bado sana kufikiria mambo ya album?
Kiukweli mambo ya album bado sana, bado sana, kwa sababu album yani inataka okay, unafanya albamu kwa misingi gani, na je utaifikisha wapi? Ilhali hiyo nyimbo moja ulioitoa haujaipushi ikafika kule inakotakiwa. Je, hiyo albamu unayotaka labda kuiachia ifike wapi ikiwa nyimbo moja imekushinda tu kupush. Kwa hiyo kuna muda tunatakiwa tufikirie, tusifanye vitu kwa kuiga. Kutoa albamu sio ubaya, lakini unatakiwa ukae utafakari, okay, albamu naifanya naipeleka wapi, au nawaridhisha tu watu wanaonizunguka basi tukisha celebrate na wasanii wenzangu hapa Arusha na watu wengine ambao wananizunguka tu, basi imeisha.
Ndio.
Ili hali nyimbo moja imekushinda kuipush.
Ah, kwa hiyo mambo ya
Kwa hiyo kuna muda tunakuwa tufikirie, toa nyimbo moja moja ya kwenda, na ukiitoa hakikisha, yaani unahakikisha kwamba hii nyimbo je, itanifikisha kama vile ninavyowaza.
mm.
Umeona?
Mm.
Ukiona bado kuna gepu ya vile ulivyokuwa unahitaji haijawa, natoa nyimbo nyingine, nasema okay, ngoja nitoe nyingine, nijaribu na huu upepo mwingine nao itakuwaje?
Ndio.
Kwa hiyo yani kifupi, sisi wasanii ambao bado tuko chini, hatujajulikana sana Tanzania nzima ikatufahamu, tunafanyaga nyimbo kama kusema kwamba hebu nifanye wimbo, sasa sijua nyimbo gani itanitoa.
Ndio.
Ndio maana mimi Modesta kama Modesta nionagi natoa pia nyimbo mara kwa mara, yaani nimetoa leo nikakaa tena wiki mbili nikatoa, alafu nikakaa tena wiki mbili nikatoa.
Na
Hapana, waga naangalia hii nyimbo yani itaenda itafika wapi mwisho wake. Nikiona bado haijafika kule nakohitaji ndio natoa nyingine, ili nisipoteze pia shabiki ambao wananizunguka. Kuna inanibidi nitoe nyimbo nyingine, umeona,
mm.
kwa ajili ya kulinda mashabiki na pia kuangalia upepo huu. Kama upepo wa taradadi umeenda ukabuma, ngoja jaribu upepo wa pepea nao utakuwaje. Lakini katika hapo, katika nyimbo tatu mwenyewe unajua kabisa nyimbo fulani katika zote hii ndo kali, yani naikubali, ukipambania hii.
Mm.
Kwa hiyo unatoa nyimbo, kuna nyimbo ya kawaida kali, kuna kali zaidi. Kwa hiyo katika zile tatu unapambania moja wapo, kwa sababu sasa hivi nikiipambania hii naifikisha sehemu fulani, umeona.
Mm.
Lakini album kama msanii ambayo bado hujatoka, naona kama ni ngumu kuipush, yani ili hali nyimbo moja imekushinda. Kwa mimi huwaga yani kwa kweli hapana, siwazaji hivyo vitu.
Ah, sasa na tukisema kwa hapa ndani ya Arusha, tusitoke nje ya mkoa wa Arusha wala wapi, ni msanii gani unamkubali?
Ndio. Kwa Arusha, Kiarusha Arusha.
Mm. Si Arusha Arusha tu.
Ambaye najua Kiarusha Arusha.
Ndio,
Wasanii wengi tunawakubali ambao wanafanya vizuri kama Peter Spirit. Kwa kweli yule kaka anafanya kazi ambazo ni nzuri, zinaeleweka vizuri kabisa kabisa. Sisemi kwa sababu nimefanya naye kazi, no, kazi zake ni nzuri kweli, Peter Spirit.
ndio,
Sisemi kwa sababu nimefanya naye kazi au kwa sababu tuko naye sehemu moja, hapana.
ndio.
Kweli Peter Spirit ni mtu ambaye anafanya kazi zake ambazo zipo quality na anajua kwamba anafanya nini katika nyimbo zake. Na pia nisisahau kuwaambia shabiki zangu ambao wananisikiliza sasa hivi ni kwamba wanitafuta katika mitandao ya kijamii, napatikana Instagram, napatikana kama Modesta TV, Facebook kama Modesta TV, TikTok kama Modesta TV na YouTube kama Modesta Otto. Utakuta kazi ya Pepea kule ikiwa inaendelea kupepea, na pia wasisahau linki ipo Instagram pale kwenye bio. Hivyo.
Bila kusahau tunataka utuambie na mtaa.
Nini?
Tunataka utuambie na mtaa unaopatikana, sio tu mitandao ya kijamii.
Hapana, mara nyingi kifupi, kiukweli, mara nyingi sipendagi watu wajue ninapoishi, labda kama kwenye yaani labda kama kuna vitu fulani muhimu redioni, nikifanya interview kuna vitu muhimu vinanilazimu kutaja sehemu ninayokaa, basi ndio kwamba natajaga, lakini kiukweli sipendagi sana kutajaga sehemu yangu nayoishi.
Ah. Kwa hiyo umetukatili.
Unajua, Unajua mimi star eh?
Wewe ni star, na mimi ndio maana tumekutafuta kwa sababu ni star, star anatafutwa.
Unajua mimi star eh? Nikavamiwa bure. Pia nishukuru uongozi wangu wa Rhymes World ambao unanizunguka kiukweli, wananisupport kwa namna sio yoyote, wananisupport sana, nashukuru sana na nawapenda. Za UP anajisacrifice kiukweli kwa upande wa production kwa ajili yangu, It's a spirit, anajisacrifice sana katika upande wa kuandika na wengine wengi hivyo ambao wananizunguka pale, na wakubali, nawapenda.
Haya, sawa, nadhani sharoti zimefika
Yes.
pamoja.
Haya, pamoja sana.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyopo chini ya video yako.